Sana la usimamizi wa maafa. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, serikali imeendelea kuratibu usimamizi wa maafa nchini kwa kutekeleza shughuli mbalimbali zilizojikita katika kujiandaa kukabiliana na kurejesha hali endapo maafa yatatokea. Kwa ufupi, baadhi ya shughuli hizo ni pamoja na kuandaa mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa ya mwaka 2022. Mswada huu wa sheria hii mpya ya masuala ya maafa umezingatia mfumo wa usimamizi na uratibu wa maafa kwa ajili ya hatua za kuzuia na kupunguza madhara ya majanga, kujiandaa na kukabiliana na kurejesha hali pindi maafa yanapotokea, kuzijengea uwezo kamati 7 za usimamizi wa maafa wakiwemo waratibu wa maafa wa mikoa na wilaya. Aidha, elimu ya umma imetolewa kuhusiana na masuala ya maafa kupitia vipindi 6 vya televisheni na 2 vya redio. Vile vile, ofisi ya Waziri Mkuu imeendelea kuratibu shughuli mbalimbali za udhibiti wa uviko. Tukija eneo zima muhimu lingine la ukuzaji wa demokrasia nchini, ndugu waandishi wa habari, serikali pia imeendelea kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi ya ukuaji wa demokrasia nchini, ikiwemo kwa kuwezesha ushiriki wa wadau wote katika kujadili masuala ya demokrasia nchini. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mkutano wa wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa ulifanyika tarehe 15 na 16 Disemba 2021 Dodoma, na kuwezesha wadau hao kujadili hali ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania. Wadau hao pia walitoa maoni na mapendekezo ambayo yatafanyiwa kazi na serikali ili kudumisha uhusiano mzuri kati ya wadau hao na serikali katika kukuza, kudumisha demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini. Na katika hili, ndugu waandishi wa habari, naona mnaona dhamira ya dhati ya serikali iliyoko madarakani kufanya kazi, kushirikiana na vyama vyote. Rais wetu amekuwa akikaribisha viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali katika kujadiliana, kuzungumza masuala mbalimbali kwa maslahi ya nchi yetu. Vile vile elimu ya uraia imetolewa kwa vyama vya siasa, wananchi na wadau wengine mbalimbali. Pia elimu kuhusu demokrasia imetolewa kwa umma kupitia televisheni, redio, vipeperushi na tovuti. Elimu iliyotolewa imeongeza uelewa kwa Watanzania kuhusiana na masuala ya demokrasia. Eneo lingine ambalo ni muhimu pia kufahamu ni swala zima la uratibu wa miradi na programu za maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, Ofisi ya Waziri Mkuu imefanikiwa kuratibu utekelezaji wa programu za maendeleo kama ifuatavyo. Programu ya maendeleo ya kilimo na uvuvi. Kuanza utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi kutawezesha kuongeza tija katika sekta za kilimo na uvuvi. Programu hiyo inatekelezwa kwa kipindi cha miaka 6, yani 2021 hadi 2026 kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la IFAD. Lengo kuu la programu hii ni kuboresha uzalishaji na upatikanaji wa mbegu bora nchini kwa kuziimarisha taasisi zinazohusika na uzalishaji na udhibiti wa ubora wa mbegu. Vile vile programu hii imelenga kuendeleza sekta ya uvuvi kwa kununua meli kubwa zenye uwezo wa kuvua katika bahari kuu, na sasa hivi tunasema uchumi wa bluu. Kuboresha maeneo ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki katika maeneo mbalimbali nchini, kuimarisha udhibiti wa upotevu wa samaki baada ya kuvuliwa, pamoja na kuboresha miundombinu ya masoko ya samaki. Hivyo utekelezaji wa programu hii utawezesha kuchangia katika usalama wa chakula, lishe na kutoa ajira hususan kwa wanawake na vijana. Mkakati jumuishi wa masuala ya lishe. Serikali ilizindua mpango wa pili jumuishi wa kitaifa wa masuala ya lishe NMNAP2 2021-2022 pamoja na mkakati wa ugharamiaji nao ulizinduliwa. Mpango huo utaimarisha juhudi za serikali kupambana na utapiamlo nchini pamoja na kuongeza fedha zitakazotumika kugharamia masuala ya lishe nchini. Vile vile kuna Global Fund, mfuko wa dunia. Serikali imeendelea na utekelezaji wa programu inayofadhiliwa na mfuko wa dunia kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa kukabiliana na VVU na ukimwi, kifua kikuu, malaria na kuboresha mfumo wa utoaji wa huduma za afya kwa kipindi cha mwaka 2021-2023. Nchi yetu imepata ufadhili wa takriban dola za Marekani zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya utekelezaji wa programu hizo. Aidha, fedha hizo pia zitawezesha Tanzania kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Ndugu wanahabari, baada ya kusema hayo ambayo ni mafanikio ya ofisi ya Waziri Mkuu, na washukuruni sana sana kwa kunisikiliza. Nasema asanteni na kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu na wakuu wa idara, Mheshimiwa kwa Waziri, kwa ridhaa yako, kwa uchache kama tukaribishe maswali kutoka kwa wanahabari wenzangu kama yapo, na kama hakuna basi tutaendelea na ratiba kama ulivyokuwa umeeleza kwenye mafanikio ya ofisi, kama ujenzi wa jengo letu pamoja na majengo mengine ambayo ofisi ya Waziri Mkuu inaratibu. Tunaweza kwenda site pale na utoe machache ili waweze kupata actualization na picha, na then tunakuwa tumekamilisha taarifa yetu.
Okay.
Jamani, kuna mwenye maswali?
Asante.
Haya, karibu. Naomba ujitambulishe nani, alafu ili mheshimiwa aweze kujua na wewe.
Asante, naitwa Oliva Nyeriga nikiwa East Africa TV na East Africa Radio. Mheshimiwa, katika swala zima la kuwasaidia warahibu wa madawa ya kulevya, mbali na kufungua hivyo vituo, kwamba mnawapatia tu dawa au kuna ujuzi mwingine ambao mnawapatia ili wanapotoka kwenye ile challenge ya kuwa na ukosaji wa madawa ya kulevya wanahamia labda kwenye ufundi au kwenye vitu vingine?
Tuchukue na la pili kabisa tukijibu.
Sawa. Swali la pili.
Naitwa Mishozi Mwakisemi, nafanya Sara Media. Kama nimekuelewa vizuri Mheshimiwa Waziri, kwamba serikali imeongeza mapambano ya kudhibiti virusi vya ugonjwa wa ukimwi nchini kutoka asilimia 28 kufikia asilimia 5. Tunatambua kwamba serikali inatoa dawa za ARV bure kwa wagonjwa wa virusi vya ukimwi, lakini wapo baadhi ya watu ambao hawamudu ule uwezo wa kula vyakula vizuri kama tunavyoambiwa na wataalamu wa afya, watu wenye virusi vya ukimwi wanatakiwa kula vizuri. Ili licha ya serikali sasa kutoa sasa zile dawa za ARV bure, watu wanatakiwa kula vizuri. Unakuta ukimeza hizo dawa unatakiwa pia ule vizuri ili kuimarisha kinga. Serikali hili inatizamaje? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wameugua VVU lakini hawawezi sasa kumudu ule uwezo wa kula vizuri. Nadhani kama umenielewa.
Asante.
Haya, pokee na watatu.
Naitwa Kadala Komba, mwandishi wa habari kutoka Dar24 News. Tumeona kwamba serikali ina wajali waathirika wa ukimwi, lakini tukikumbuka awali hapo ilikuwa serikali ilikuwa inatoa, ilikuwa imetenga nadhani bajeti kiasi kwamba wale ambao tayari ni waathirika wa ukimwi walikuwa wakienda sehemu yoyote hospitali ya wilaya wakionyesha zile kadi zao, basi wanapata huduma bure. Lakini kwa sasa sivyo hivyo. Hii kama serikali ambayo inawajali wananchi na inawapenda, inazingatia afya zao, mmejipangeje tena kuweza kuirudisha hii program? Kwa sababu tumeona watu wengi pia wanapata changamoto kwamba wana maambukizi sawa, lakini wanapopata tena matatizo, wanaposhambuliwa na wale wadudu, jinsi ya kwenda kujitibu tena inakuwa ni gharama, wanashindwa.
Asante. Well, tuanze na hilo la waraibu wale waathirika. Tunazo hizo clinic ambapo wanapata dawa, wanapata elimu ya kuachana na masuala hayo ya madawa ya kulevya, lakini pia tuna Tumejitahidi kuwaunganisha na vyuo mbalimbali vya ufundi na kadhalika. Kama hivi sasa tumesema tunao vijana takriban 200 ambao wapo kwenye program ya kupata elimu, kupata mafunzo, ili anapoachana na matumizi ya dawa za kulevya vile vile wanaweza kupata ujuzi, ufundi, waweze kuendelea na elimu na kufanya shughuli zao na kujipatia kipato halali. Lakini hiyo ni moja ambayo kuwaunganisha na taasisi za ufundi, vyuo vya VETA, na sasa hivi tayari tuna vijana takriban 200. Lakini serikali yetu inazo fursa mbalimbali. Kila halmashauri ya wilaya tumeagiza watenge 10% za mapato ya ndani kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kundi hili ambalo yamkini wameshapata dawa, wana uwezo sasa wa kufanya kazi, ukiachana na ile fursa ya kuwaunganisha na vyuo vya ufundi VETA, wanayo haki ya kujiunda kama vijana, kama wanawake na kwenda kupata mikopo katika halmashauri zetu ambayo haina riba. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuomba vijana, wanawake watumie fursa hizi. Na fursa hizi ziko kule kule serikali za mitaa. Mtu huhitaji kusafiri kusema utoke wilaya moja kwenda nyingine au uende mkoani. Pale pale unapoishi katika mtaa wako kuna kata, kuna afisa maendeleo ya jamii wa kata, kuna afisa maendeleo ya jamii wa wilaya. Mnamuita yule mtu hata kama watu hawajui kuandika na nini, bwana sisi tumeona tuanzishe ujasiriamali, tuuze vocha, tuanze mama ntilie. Yule anakuja na waelekeza, anawapa mkopo, na wakifanikiwa kurudisha wanapata kiwango kinachozidi, wanaweza kaanzia kiwango cha chini, mara wakifanya vizuri wanapata mara mbili yake, mara tatu yake na kadhalika. Kwa hiyo fursa kama hizi, milango kama hii ipo. Tunashukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea milango mbalimbali, maana vijana sasa hivi ni takriban asilimia karibia 50 ya idadi ya watu, na tunakwenda kwenye sensa mwezi wa 8. Kwa hiyo vijana wote ni muhimu watumie fursa hizi. Nikija swala la pili, swala zima la habari ya lishe. Sasa hivi tunazo programu katika vituo vyetu vinavyotoa elimu ya wenye maambukizi, CTC, Care and Treatment Center. Maeneo yote haya tunaelezea umuhimu wa lishe. Lishe pia inakuwa ni sehemu ya dawa, maana usipozingatia lishe kuna kuwepo na changamoto. Kwa hiyo swala la lishe ni programu muhimu, na tunaomba katika mikoa mbalimbali. Kuna mikoa inalima sana, inalima vizuri, chakula cha kutosha, lakini unaweza ukakuta wasipozingatia lishe, licha ya kwamba mkoa unalima vizuri, unakuta kuna changamoto ya utapiamlo na kadhalika. Kwa hiyo swala la lishe ni swala la muhimu sana. Elimu inatolewa. Kwa hiyo Watanzania wako milioni 60. Sasa ni namna gani mtu anapata lishe, anapata chakula? Hapo sasa, kama nilivyosema, tunazo hizo fursa. Kama mtu ana changamoto ya kupata uwezeshaji, kupata fedha, ndio tunatumia sasa ile milango ambayo iko wazi. Tunayo milango hiyo ya halmashauri, watu wanaweza kwenda, wanapata mikopo, wanaanzisha ujasiriamali wao. Juzi nilikuwa pale Njombe, nimetembelea konga za Waviu. Hizi konga za Waviu na Kofa wanapata elimu namna gani kwanza ya kupata lishe bora. Nimetembelea konga ya ufugaji wa kuku Mwanza pale kuna konga mbalimbali, unakuta wengine wanalima parachichi, wanasema kwanza inatusaidia kuuza, kupata pesa, kunapata lishe bora, na sisi wenyewe tunatumia mayai, kuku, mboga za majani. Kwa hiyo milango hii ambayo ipo wazi ni muhimu sana tupate kuendelea kuitumia. Eneo lingine ni wale ambao wamejigundua labda wana changamoto ya maambukizi ya ukimwi. Ni muhimu kwanza kabisa kupima. Ndio maana tunasema tunataka kwenda kwenye ile 95 95 95. Watu Ambao wameathirika wana virusi ni muhimu kujijua, kupima, kutumia dawa za kufubaza, at least angalau tufikie asilimia 95 ya wanaojijua wawe wanajijua, asilimia 95 wanaojijua waweze kutumia dawa za ARV ambazo zinapatikana kwenye centers maalum. Viko vituo vyetu maalum ambapo serikali imeanzisha watu wapate kwenda na kupata hizo dawa. Kuna pahala nilikwenda pia, kuna hata hizo wanaita mobile clinic, wanafika kwenye masoko ya wavuvi wa samaki, wanafika maeneo mbalimbali. Lakini ni wakati sasa umefika wa Tanzania tuendelee kuelimishana na tutumie hizi fursa za hivi vituo. Hivi vituo vipo kwenye mitaa yetu, vipo kwenye kata zetu, vinavyotoa dawa za bure. Vipo vituo maalum. Ukienda CTC dawa kwa kweli ni bure, unapewa dawa, unapimwa, unapewa counseling na kadhalika. Kwa hiyo tutumie hivi vituo ambavyo vimewekwa maalum. Na kama nilivyosema, serikali hii ya awamu ya sita, na tunapoelezea mafanikio, ina dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba masuala ya VVU, changamoto za madawa zote zinadhibitiwa kwa ufasaha. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu, ni vituo gani vinatoa dawa hizi za bure zinapatikana. Serikali imetenga fedha maalum, na hivi sasa tunashukuru sana kwa mashirikiano na kamati ya Bunge. Tumesema hata zile fedha na mapato tuone namna gani ya kutenga fedha kutoka vyanzo vyetu vya ndani. Tusitegemee hela za nje. Sisi wenyewe huku ndani mapato yetu nini, tunasema tunatenga fedha za ARV kuona namna gani tunadhibiti, tunatoa elimu na kuhakikisha kwamba swala hili linaratibiwa vizuri na kupunguza maambukizi, au ifike wakati tuseme Tanzania bila ukimwi inawezekana. Asanteni sana, kazi iendelee.
Ndugu wanahabari, kwanza nishukuru, lakini nishukuru zaidi wadada kwa sababu jana ndio ilikuwa siku ya wanawake. Naona ndio waliouliza maswali kina baba na kweli.